السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa kwenye tafsiri ya Suratul Qadr, tukaona sharaf ya Qur'ani tukufu, pia tukaona utukufu wa kitabu hiki jinsi kilivyoshushwa kwenye mwezi mtukufu, kipindi kitukufu, kipindi chenye baraka. Tuliyaona katika Suratul Qadr tuliyotafsiri jana. Sura ya leo ni sura ambayo inajulikana kwa Suratul Alaq, iliyokusanya aya 19, ambao sura hii imeanza kwa kumpa amri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kile alichoshushiwa katika Lailatul Qadr, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye usiku wenye baraka sana. Sasa apewa amri ya kukisoma na kutuonyesha wahi wa kwanza ulioshuka ni wahi gani, wa sura gani. Moja. Pia sura hii ya leo itatufundisha lile aliloanza nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndivyo itakiwavo mja wa Mungu aanze nalo. Lile aliloanza nalo Mungu ndio wewe uanze nalo, usiende kinyume na aliloanzia Mwenyezi Mungu. Na hii nitawapigia mifano, na nina yakini ya kwamba mtachachukiwa na mengi kwenye mambo ambayo yalikuwa yana ufahamu kidogo wa kimakosa, lakini kupitia kwa sura za Qur'ani zitatuweka sisi sawa. Sura inachoonyesha kuanza kwa lile aliloanza nalo Mungu. Sura hii inatibu mambo matatu. La kwanza, maudhuu badil wahi, maudhui wa kuanza kwa wahi, wahi wa kwanza kuanza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni khatamul anbiya wal mursalin. Tiba ya pili, sura ina alij, inatibu maudhuu tughyani linsani bilmali, maudhui ya mwanadamu kupotea kwa sababu ya mali. Na Hapa nitaweka wazi kweli kweli. Mafhumu? Mwanadamu kukeuka mpaka kwa sababu ya mali. As-suratu tualij, hii sura pia inatibu qissatu shaqiyi, kisa cha mtu muovu Abi Jahli. Muovu mwenyewe aliyokusudiwa ni Abi Jahl. Wa nahyuhu rasul, na kumkataza kwake mtume aniswalati, kumkataza mtume swala. Sura inatibu hayo. Lakini haya mambo matatu allati tualijuha hadhihi sura sio kuwa ni muhadhara wa leo yote. Huenda ikawa muhadhara wa leo ni maudhuu badil wahi, maudhui ya kuanza kwa wahi ala khatamil anbiyai Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa yule mwisho wa manabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tutafsiri aya tano katika hii sura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume kwa njia ya kumwamrisha, iqra, soma. Sasa nataka unifuate vizuri sana. Mwenyezi Mungu amwambia mtume iqra, soma. Soma nini? Bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mola wako mlezi aliyeumba. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kwa pande la damu. Nutfatan alaqatan mudghatan idama, kama qala tabaraka wa taala fi muhkami tanzilihi, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghatan fakhalaqna al-mudghata 'idhaman fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Kwa mujibu wa aya hii Mwenyezi Mungu asema ametaja alaqatan kwanza, nutfatan thumma alaqatan. Tayyib, mpaka akamtoa akiwa ni khalqan akhar. Kisha Mungu akajisifu kwa kusema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu mzuri wa kuumba. Kisha akaturegesha kwenye asili, thumma innakum ba'da dhalika lamayitun wa qabla dhalika mulikuwa ni mayit biadamikum ala wajhi hadha al-ard hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkuran kana mayitan kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum. Hadha ahyakum fa awjadakum, awjadakum min al-adami, aliwaleta akiwatoa kwenye kukosekana. Fa ahyakum thumma yumitukum, mauti ya kiasili, thumma yuhyikum, kwa kuwafufua kuwatoa kwenye makaburi, thumma ilaina turjaun. Kwa hivyo kwenye hii sura sema iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq, kisha ikarudia tena amri isma iqra wa rabbukal akram, soma Muhammad na Mola wako mlezi mtukuze sana. Alladhi allama bilqalam, ambaye amefundisha kwa kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu asiyoyajua, ambao alikuwa hayajui. Mwanadamu alikuwa hajui kitu. Fa'allamahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfundisha. Hadhihi al-ayatul khamsu, aya hizi tano ambazo nimezitafsiri ni itifaki ya watu wa tafsiri kuwa ndizo aya za kwanza zilizoshuka katika Qur'ani tukufu. Awwalu ma nazala min al-Qur'ani al-Karim, cha kwanza kilichoshuka katika Qur'ani tukufu al-ayatul khamsul ula min surati al-Alaq, ni aya tano za kwanza za suratul Alaq. Hii iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wameafikiana watu wa tafsiri na usulu tafsir kuwa ndizo aya tano za kwanza zilizoshuka katika Qur'ani tukufu. Usije uka confused katika Qur'ani yetu ukaona aya ya kwanza iliyoshuka Suratul Fatiha, au ukasema sura ya kwanza ni Suratul Baqara kwa upande huu. Kwa upande huu kasema kwanza Suratul Nas au Suratul Fatiha. Ule ni utaratibu wa mpango wa Qur'ani. Lakini utaratibu wa kushuka aya za kwanza zilizoshuka katika Qur'ani tukufu ni aya tano katika sura ambao tumeitaja. Uweza kuiona riwaya katika Bukhari min hadithi Jabir inayosema kueleza kisa kisha ikashuka Suratul Mudaththir pia aya tano. Mpaka wengine wakasema Suratul Mudaththir ndiyo aya ya ndizo sura ya kwanza aya za mwanzo kushuka kuliko sura nyingine zozote. Sasa ukiangalia utaratibu wa vitabu vya tafsiri zasema hivi: inna suratal Mudaththir hiya awwalu suratin nazalat bikamaliha qabla nuzuli kamali surati al-Alaq. Inna suratal Mudaththir, suratul Mudaththir hiya awwalu suratin, ni sura ya kwanza, allati nazalat bikamaliha, ambayo ilishuka kwa ukamilifu wake. Sura ya kwanza iliyoshuka kwa ukamilifu wake, kabla nuzuli kamali surati al-Alaq, kabla akuteremka ukamilifu wa suratul Alaq. Kwa hivyo itakuwa haiwi suratul Mudaththir ndio awwalu suratin nazalat fil Qur'anil Karim. Itakuwa suratul Mudaththir ni awwalu suratin nazalat fil Qur'anil Karim bikamaliha, ndiyo sura ya kwanza iliyoshuka katika Qur'ani tukufu kwa ukamilifu wake, kabla ya ukamilifu wa suratul Alaq Iqra. Kwa hivyo itabaki kauli yenye nguvu, al-ayatul khamsul ula min suratil Alaq hiya awwalu ma nazalat min al-Qur'anil Karim. Iqra aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Tayib, Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibtada'at as-sura bibayani fadli llahi ala rasuli. Sura imeanza kubainisha fadhila za Mungu kwa mtume wake. Sikiliza vizuri sana, pana mambo yatanirekebisha na pana mambo yatawarekebisha, lakini pana umuhimu wa kufuata hizi nukat. Sura imeanza kwa kubainisha fadhila za Mungu juu ya mtume wake mtukufu. Fadhila gani hizo? Biinzalihi hadha alquran, kwa kuishusha kwake hii Qur'an. Kuishusha kwake Qur'ani kwenye mwezi gani Waislamu? Kuishusha kwake Qur'ani kwenye mwezi gani? Kwenye mwezi wa Ramadhani. Kwenye kipindi gani?
Ni somo la jana, ni somo la jana kwenye kuiteremsha Qur'ani kwenye mwezi wa Ramadhani. Kwenye kipindi gani? Kipindi cha Lailatul Qadr. Kipindi cha Lailatul Qadri kimesifiwa na Qur'ani kwa aya tukufu kuwa kipindi gani? Nataka ule wasfu ulokuja katika Qur'ani kukisifu kipindi hiki. Kipindi kilichosifiwa vipi? Naam, kipindi chenye baraka. Kwa hivyo ni shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, kwenye kipindi inna anzalnahu fi lailatul qadr, kwenye sifa za kipindi inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Kwa hivyo imeanza hii Suratul Alaq kubainisha fadhila za Mungu juu ya mtume wake kwa kuiteremsha hii Qur'ani, Qur'ani ambayo ni al-mu'jizatil khalida, miujiza ya milele. Manake kila mtume hupewa miujiza ya kuthibitisha unabii wake. Miujiza ya Mtume Muhammad yatosha kuwa ni Qur'ani iloshinda vitabu vote na iloshinda miujiza yote, na iliyowashinda alfusahau walbulagha, wale mabingwa wa ufasaha, wakali wa kuzungumza lugha ya Kiarabu, wote walishindwa kwa challenge iliyotoka Mungu kuambia wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisuratin min mithli. Tena isitoshe kuwa fa'tu bisuratin min mithli, wad'u shuhadaakum min dunillah. Na hapa kusudio na waiteni shuhadaakum min dunillah, waiteni mahodari wenu, lakini bila Mwenyezi Mungu. In kuntum sadiqin, ikiwa ni wa kweli, kama biri kwa kikwetu. Fa in lam taf'alu walan taf'alu, lan harfu nafin wa nasbin wa istiqbal. Fa in lam taf'alu, ikiwa hamutoweza, walan taf'alu, na wala kamwe hamutoweza kwa kipindi cha sasa wala kipindi kitakachokuja. Fattaqul nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwapa challenge kwa mbinu nyingi sana mpaka kwa aya, kisha alimpa amri Mtume Muhammad akamwambia, qul, waambie, la inijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhi dhahira. Qul, sema kuambia, la inijtama'atil insu, lau watajikusanya wanadamu, wal jinnu, na majini, ala an ya'tu bimithli hadha alquran, ili walete mfano wa Qur'ani hii, la ya'tuna bimithli, hawawezi kuleta mfano wake, walau kana ba'dhuhum li ba'dhi dhahira, hata kama baadhi yao kwa baadhi ni mahodari, hawawezi kabisa. Kwa hivyo hiki ni kitabu alichoshushiwa Mtume Muhammad, ambao ni fadhila kubwa kwa Mungu kumfadhili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa tadhkirihi bi awwali na'ma, na kumkumbusha kwake kwenye neema yake ya kwanza. Wa huwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhushiwa kitabu hiki kwa hizi aya tano za kwanza zilizoshuka ikiwa ndio wahi wa kwanza, wa huwa yataabadu rabbahu fi ghari Hira, na yeye mtume alikuwa akimwabudu Mola wake mlezi katika pango ya Hira, haithu tanazzala alayhi alwahyu, kwa namna wahi ulimshukia yeye, biayati dhikri alhakim, kwa aya hizi za Qur'ani yenye hikma ilowekwa kila kitu pahala pake. Na aya zenyewe ni iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Muhammad Mustafa al-Maraghi Katika tafsiri yake kama inavyojulikana Tafsirul Maraghi, asema hivi: huwa awwalu ma nazala min alqur'ani alkarim, ndicho cha kwanza, ndiyo wahi wa kwanza uloshuka katika Qur'ani tukufu. Wa awwalu rahmatin rahimallahu biha ibada, na ndiyo rehema ya kwanza ambao Mungu kawarehemu waja wake kwa rehema hiyo. Wa awwalu khitabin, na ndiyo mazungumzo ya kwanza wujiha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aloelekezwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mazungumzo ya kwanza aloelekezwa nayo Mtume ni mazungumzo haya. Rehema ya kwanza ya kupewa waja wa Mungu ni rehema hii. Na cha kwanza kilichoshuka katika wahi ni hiyo. Haya ni maneno ya Ahmad Mustafa al-Maraghi fi tafsirihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa anzala Allahu alayka alkitaba walhikmata. Wakad fassara almufassiruna alhikmata bima'na sunna. Wa anzala Allahu alayka alkitaba, na Mungu amekushushia wewe kitabu. Kumshushia nani? Wewe Mtume Muhammad. Wal hikmata, na hikma, sunna. Mafhumu? Wa 'allamaka ma lam takum ta'lam. Sikia jinsi sura aya inavyotafsiri aya. Na niliwaambia katika vikao vya nyuma, ndiyo mchinjo aliyochukua Ash-Shinqiti fi tafsirihi Adwa'ul Bayani fi Idahi al-Qur'ani bil-Qur'an. Tafsiri hii yenye volume 7. Ukitazama tafsiri hii utakuta tafsiri aya hutafsiriwa kwa aya. Kana mfano wa Ibn Kathir. Ibn Kathir tafsiri yake ni aya kutafsiriwa kwa hadithi. Pana na tafsiri aya kwa kauli za maswahaba. Mafhumu? Lakini hii ambayo tumeishika ni tafsiri Al-Idah ya Shinqiti, Adwaul Bayan fi Idahi al-Qur'ani bil-Qur'an. Hayangalia nchinjo unaokuja kwenye sura tunaoenda tafsiri, inasema allama al-insana ma lam ya'lam, alaysa kadhalik? Katika suratul Alaq. Sasa angalia katika 113 suratul Nisa, Allah tabaraka wa taala asema wa anzala Allahu alayka alkitaba, Mungu amekuteremshia wewe kitabu, wal hikmata, na hikma ambao ni sunna, wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, 'allama al-insana ma lam ya'lam wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, akakufundisha wewe ambao ulikuwa huyajui. Kisha angalia Mwenyezi Mungu akaifunga haya kusema wa kana fadlullahi alayka adhima, na zimekuwa fadhila za Mungu juu yako ni kubwa sana. Una fadhila kubwa za Mungu kwa kukushushia wewe hii Qur'ani. Sikiliza kwenye aya nyingine, Mungu asema wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, ndiyo hivyo hivyo tumekuteremshia wewe wahyan wa rahma. Fasarahu Ibn Jarir at-Tabari fi tafsiri, ruhan bimaana wahyan, wa auhaina ilaika ruhan wahyan wa rahmatan min amrina, kutokamana na amri yetu. Ma kunta tadri, isma, ma kunta tadri. Hii Mungu husema allama al-insana ma lam ya'lam qabla an yu'lama ma kana ya'lam, wa 'allamaka ma lam takun ta'lam kunta la tadri mal kitabu wala al-iman. Ona jinsi aya zinavyotafsiriana. Mungu asema wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, Ma kunta tadri mal kitabu wala iman, ulikuwa hujui mal kitab, hii Qur'ani ulikuwa hujui. Wacha kujua Qur'ani, wewe kutumwa ulikuwa hujui. Hata baadhi mufassirin wanasema hivyo, ma kunta tadri mal kitabu wala iman, wakaanza ulikuwa hujui kama utatumwa wewe, ulikuwa hujui kitabu wala iman wala iman. Walakin ja'alnahu nuran, lakini tukaifanya hii Qur'ani ni nuru. Nahdi bihi man nasha'u min ibadina, twamuongoza kwa hii nuru tuntakaye katika waja wetu. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na hakika yako wewe ni mwenye kuongoa watu katika barabara iliyonyoka. Barabara gani? Siratillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, barabara ya Allah ambaye ni vyake yeye vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Ala ila Allahi tasirul umur, jua na kufahamu kwa Mungu ndiyo yatarudi mambo yote, mambo yote yatarudi kwa Mungu. Ilayhi yurja'u al-amru kullu, kwake yeye mambo yote yatarudi. Ala ila Allahi tasirul umur, 52 mpaka 53 katika Suratu Shura. Aya za tafsiriana. Waqala ta'ala katika 86 Suratul Qasas, isma, wama kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbik, hukuwa wataraji wala hukuwa wajua kwa kuwa utashushiwa Qur'ani, utashushiwa kitabu. Almaqsud bilkitabi huna alquran fi haqqi qawli llahi ta'ala dhalika alkitabu la raiba fihi. Wangasema wanavyoni wanaoyasema kwa dhalika alkitab almaqsud bihi allawhul mahfudh, lakin dhakara alkitab wa huna qal wama kunta tarju an yulqa ilayka alkitab illa rahmatan min rabbika, Qasas 86. Walihadha qala, kwa sababu hii tu ndio Mungu akasema wa kana fadlullahi alayka adhima, na fadhila za Mungu kwako zimekuwa ni kubwa sana kwa kuteremshiwa hii Qur'ani. Tayib, sahibul adwa, tukisema sahibul adwa naqsidu man? Naqsidu Shinqiti fi tafsirihi Adwa'il Bayan. Sasa sahibul adwa sema fallahu alladhi 'allama al-insana ma lam ya'lam, Allah ambaye amemfundisha mwanadamu asiyoyajua. Wa kullama ta'lamuhu al-insan, na kila anachokijua mwanadamu, fahuwa minallahi, hiko chatoka kwa Mwenyezi Mungu. Tuallimunahunna mimma allamakumullah, mwafundisha katika vile alivyowafundisha Mwenyezi Mungu. Wahadi risalatu wan-nubuwa, Ashinqiti yasema, na je risala hii ya kutumwa Muhammad na unabii alopewa Muhammad, illa ta'lima rasuli ma lam yakun ya'lam, hakuna lingine isipokuwa kumfundisha mtume ambao alikuwa hayajui. Bala, kwa nini ni hivyo hivyo? Kasibu huyu mufassir kusema hivyo. Wa bihadha, kwa sababu hii, tamma iqamatu dalili ala sihhati nubuwa, ilitimia kusimama hoja, kusimama dalili juu ya kusihi unabii. Ay ar-risalatu war-rasulu wal-mursalu, risala ujumbe, ar-rasulu mjumbe, wal-mursalu na kilichotumwa na aliyetumwa. Wa hiya ususu da'wa, na ndiyo misingi ya da'wa. Wal-bi'thati al-jadida, na bi'tha mpya, kutumwa upya. Wa hadha, sikia ulama wasema, na hili mushahadun malmusun fi ashkhasihim, hili la shuhudiwa Na malmus fi ashkhasihim, kwenye utu wao kila mtu mwenyewe dhati zake alishuhudia. Wa hadha al-amru malmusun. Vipi? Kwa kuwa mtu alikuwa hajui lolote kisha akajua kwa kujuzwa. Ikra qaula Allah ta'ala 78 Suratu Nahl inasemaje? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Shuf, wallahu na Allah jalla jalaluhu, akhrajakum min butuni ummahatikum, amewatoa nyinyi kwenye matumbo ya mama zenu. La ta'lamuna shay'an, hamujui chochote. Nani ambaye aweza kutoa dalili kwamba kuwa uko alotoka kwenye tumbo la mamake akitoka ametoka ni mjuzi? Nani? Kwa kumbukumbu gani? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Ba'da dhalika allama al-insana ma lam ya'lam, kisha alimfundisha mwanadamu asichokijua. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila hii aliyemfadhili Mtume Muhammad kwa kumshushia hiki kitabu, Subhanallah, Mwenyezi Mungu ampa utetezi kwa kila shubha ambayo itaelekezwa kuelekezwa na Mtume Muhammad. Kabla dhalika, kama inavyothibitisha aya, alikuwa hajui kitabu wala liiman. Wa kabla dhalika ma kana yaqra'u wa ma kana yaktubu, alikuwa hasomi wala alikuwa haandiki, ni ummi. Walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, mafhum, ma kana yaktub wa ma kana yaqra. Sasa zile shubha zinazosemwa ya kuwa kulikuwa kuna mkuhani basi akimfanyia imla bukratan wa alaysa kadhalik, usubuhi na jioni akimfanyia imla ya maandiko. Kwa hivyo hii Qur'ani min indi nafsihi huwa alladhi katabahu, hadha shubha. Kaifa shubha? Allah tabaraka wa taala katika Ankabut 48 asema hivi kumkatalia hilo, wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminika idhan lartaba almubtilun. Sikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama kunta tatlu min qablihi min kitabin, hukuwa ukisoma kitabu chochote kabla ya Qur'ani. Haya maneno ya Mungu, hukuwa wasoma kitabu chochote kabla hujateremshiwa Qur'ani. Kisha Mungu asemaje? Wala takhutuhu biyaminika, wala hukuiandika kwa mkono wako. Ikiwa uliandika kwa mkono wako, angalia Mungu asema idhan lartaba almubtilun, kama ingekuwa hii Qur'ani ulikuwa ukiisoma kichambo na uliandika ni wewe mwenyewe, wangekuwa na shaka wachuma batili. Hivi sasa Al-Qur'an tanzilu min hakimin hamid, na bado muna shaka. Alaysa kadhalik? Mwataka kumfanya mtume ni mshairi, Mungu akamwambia wama huwa biqauli shair. Mwataka kumfanya ni mambo ya kikohani, wama huwa biqauli kahinin. Alaysa kadhalik? Si maneno ya mkuhani wala si maneno ya kishairi tena kamwe. Wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu, hatukumfundisha Muhammad shairi wala haimpasi kujua mashairi. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin, isipokuwa ni dhikr na ni Qur'ani iliyo wazi. Kwa hivyo si kaulu kahinin wala si kauli sahirin, lakini mwachache wenye kukumbuka hao. Hii ni Qur'ani ambao ni tanzilu min hakimin hamid. Sasa hapa Mwenyezi Mungu amkatalia kabisa, wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminika idhan lartaba almubtilun. Tayib, Hebu tuende kwenye mkondo wa pili. Aya tano hizi ambazo tumezitafsiri zimeanza, aya ya kwanza inasemaje? Waislamu watukufu, aya tano hizi ambazo tumezitafsiri imeanza na aya ya kwanza. Aya ya kwanza iliyosemaje? Kazi kwenu. Naam, Iqra, si ndio? Iqra peke yake. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Intabih. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahi wake wa kwanza kunshushia Mtume Muhammad ulikuwa ni wahi unaomwambiaje? Soma. Ulikuwa si wahi unaomwambia swali, si wahi unaomwambia funga. Nataka nitumie lugha rahisi ili tuelewe, na nina wachu maalumu nataka waelewe hasan, na kuna wengine aman, sote tunataka tuelewe. Hakumwambia wahi wa kwanza swali, hakumwambia katika wahi wa kwanza funga, hakusema hiji, hakusema pigana jihadi. Alisemaje? Soma. Sasa ikiwa alisema soma, alaina an nabdaa bima badaa bihi Allahu, ni juu yetu sisi kuanza kwa alichoanza nacho Mungu. Sasa ikiwa Mungu alianza kumwambia mtume soma, lazima kila mmoja aanze kwa kusoma kabla ya kufanya lolote. Si yako wazi hayo mambo? Mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ni amali gani ambao ni bora sana? Amali gani ambao ni bora sana? Mtume akamwambia, swala kwa wakati wake. Swala kwa wakati wake. Kisha akamwambia, thumma ayu, kisha ipi nyingine? Akamwambia, birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. La ngapi? Akamwambia, thumma ayu, kisha ipi? Akamwambia, aljihadu fi sabilillah, kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa mujibu wa nasihi ninavyofahamu, huwezi kuwata swala kwa nyakati zake ukenda vitani ukapigana jihadi. Huwezi kuwata kumtii mamako na babako ukaanza kwa la tatu kwenda kwenye vita. Mfano wake kama wafunga Ramadhani huswali, ukaanza kwa kufunga kabla ya swala, au ukaanza swala huna shahada. Kwa nini? Kwa sababu haya mambo ya dini yamekuja kwa mpango maridadi sana. Hata swala hii waweza kuanza swala ambapo hukuanzishiwa na Mtume, kwa mifano hiyo, kwa sababu kwenye mifano ndio huchatuka mambo mengi. Waweza baada takbiratul ihram, sio mpango wa kwanza wa swala, waweza kuanza kwa lingine lolote lisilokuwa na takbiratul ihram. Waweza kuanza kwa rukuu kabla takbiratul ihram. Waweza kuketi tashahudi ikawa ndio mwanzo kabla. Hapana, kwa mpango maridadi. Takbiratul ihram, qira'atu suratul Fatiha, qira'atu ma tayassara min alqur'anil karim, arruku, al-i'tidal, as-sujud, aljalsa baina as-sajdatain, as-sujud, wende tena hivyo hivyo mpaka salamu kulia mpaka salamu kushoto. Lazima uanze kulingamana na ilivyoanzwa.
Kwa sababu aliyefundisha swala alisema swallu kama raaitumuni usalli. Aliyefundisha hija alisema khudhu anni manasikakum. Mafhum? Sasa khudhu anni manasikakum la tastati'u abadan an tabdaa bis-sa'i qabla tawafi. Huwezi ukenda hija ukenda ukaanza sa'i kabla tawafi. Wa fi sa'i abadan la yumkinu wala yajuzu an tabdaa bil marwa qabla safa. Limadha? Lianna Allah qala inna safa wal marwata min sha'airillah. Badaa bis-safa walinabda bima badaa bihi Allah. Alianza kwa Safa na sisi ni lazima tuanze kwa aliloanza nalo Mungu. Huwezi kusema kwani ukitoka Safa wenda Marwa, ukitoka Marwa wenda Safa, si yote inaitwa sa'i? Inaitwa ni sa'i, lakini sa'i yenyewe imewekwa kwa mpango. Hukuambiwa anza Marwa, uliambiwa anza Safa. Na kwenye utaratibu alianzishwa Mtume kwa kuambiwa soma kabla ya kuambiwa fanya. Mai jamaa, wanavyoni wetu watukufu kama si Imamu Shafi ni mwingine, asema hivi: fabadaa bililmi qabla alqawli walamali, imeanza kwa elimu mtu kusoma kabla ya kunena na kutenda. Haya ni maandiko yako katika vitabu vyetu. Fabadaa bililmi, imeanza kwa elimu mtu kusoma, qabla alqawli walamali, kabla ya kunena na kabla ya kutenda. Limadha? Lianna Allaha khataba nabiyahu biqawli wa biamrihi iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Sasa iqra si kusoma Qur'ani, kwa sababu ndio wahi wa kwanza. Yaweza kupingika kwa nyamba Qur'ani ni kitabu cha sharia. Kwa hivyo kwanza ni mtu asome kitabu cha sharia. Kitabu cha sharia ni Qur'ani tukufu. Kisha sura pia hii inaomwambia iqra mpaka allama al-insana ma lam ya'lam, yatuonyesha sisi umuhimu wa elimu ya sheria. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq yatuonyesha sisi fiqihi ya ilmu ya sharia. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq yatuonyesha sisi vigao vya elimu ya sharia. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq pia yatuonyesha sisi tahaddiyatul masira ta'limia. Kwenye kifungu hiko tu cha kujua umuhimu wa sharia na umuhimu wa ilmu shar'i na kitabu Allahi azza wa jal hutosha kuwa ndicho kitabu cha sharia, kwani hukumu zote zinazostahiki kutekelezwa kwa waliokalifishwa na sharia watoa kwenye kitabu gani? Maamrisho yote yako katika Qur'an, makatazo yote yako katika Qur'an, ahkam, hudud, jinayat zote ziko katika Qur'an. Kwa hivyo ukiambiwa soma, sivi ni nkosa kwenye kutafsiri kwangu kuambiwa soma elimu ya sharia, kwani elimu ya sharia imekusanywa na kitabu cha sharia, na kitabu cha sheria si kitabu chingine, ni Qur'ani tukufu iloshuka kwa wahi wa kwanza aya 5, Mungu kumwambia Mtume soma kwa jina la Mola wako mlezi aliyeumba. Tayyib. Ukisoma, angalia sasa tamayuz itakuwa wapi?
Umeambiwa soma, ukisoma hutakuwa sawa na mwingine. Soma, ukiata kusoma husawaziki na wengine. Hapo twapata wapi? Hapo twapata kwenye neno la Mungu 9 Suratul Rum. Allah tabaraka wa taala amuamrisha mtume kwa kumwambia qul, mafhum, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wawasawa walingana wenye kujua na wasiojua? Hivi watu hawa sawa? Hivi mtu hajui lolote sawa na anayejua? Hivi mtu amesoma madrasa sawa na mtu ambaye uko nchani uzurura zurura, kisha ukawa na ujasiri achi wataka kujadiliana na msomi? Hivi sawa? Hapana, si uadilifu, si usawa mufanyavo kwa kutaka kumfanya sawa asojua na asiyejua. Allah asema kwa amri ya kumpa Mtume Muhammad, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Mufassirina wetu watuambia hii imekuja kwa mfumo wa suali, tena wakiita hadha istifhamun bimaana nafi. Hii ni istifhamu kwa maana ya kukataa. Question mark hii, alamatu suali hii, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, ni istifhamun bimaana nafi, ni istifhamu ikileta maana ya kukataa. Kwa hivyo itakuwa tafsiri yake ni ay la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawawi sawa wale ambao wanajua na wale ambao hawajui. Sasa angalia, billahi alaik, hii hawawi sawa wanaojua na wasiojua. Ulama watuambia wayuradu bidhalika alilmu shar'i, yakusudiwa kwa hilo elimu ya sharia. Ikiwa yakusudiwa elimu ya sharia, yakusudiwa kitabu cha sharia, na kitabu cha sharia ni Qur'ani tukufu. Kisha angalia, nitawapa picture kwenye muhadhara wa aya hizi tano, jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hili kuwa ulikuwa hujui kisha ukajua, ni fadhila kubwa sana kwa Mungu alizomfanyia Mtume Muhammad, na wewe kujua kwako baada ya kutojua ni fadhila za Mungu kwako. Wafaa umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si hivyo tu, na kutofanana na wengine, bali na daraja ainuliwao mtu ambaye amesoma. Nitawapa maandiko. Ulama wetu wasema, waqad dhakara Allahu ta'ala, na hakika ametaja Mwenyezi Mungu aliyetukuka, anna asbaba raf'i linsani, kwamba sababu za kuinuka mwanadamu, sababu za mwanadamu kukua na kuinuka, huwa al-imanu wal-ilmu, ni imani na elimu. Sababu ya kumuinua mwanadamu, mtu huinuka kwa mambo mawili, huinuka kwa imani na huinuka kwa elimu. Pana ushuhuda hapo? Ndiyo, pana ushuhuda. 11 Suratul Mujadala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, anawainua Mwenyezi Mungu wale waloamini miongoni mwenu. Hiyo imani imekuinua. Nani mwingine? Walladhina utul ilma darajat, na wale waliopewa elimu anawainua daraja. Mtu apende asipende, msomi una daraja za kutoka kwa Mungu wake. Akijisahau msomi, amejisahau ni yeye mwenyewe.
Mbali ya kujisahau kwake, hatufanyi itirafu ya kuwa si nsomi. Tunasema ni nsomi kwa kujisahau kwake, kwani tumepewa mfano hai na Mtume Muhammad, na ubora wa kuandamwa ni kuandamwa yeye. Alisema hivi, mathalu alladhi yuallimu an-nasa alkhaira. Ni mwanachuoni si mwanachuoni? Mfano wa yule ambaye anawafundisha watu khairi, wayansa nafsahu, kisha kaisahau nafsi yake. Yeye ni msomi, mara ufanya hili, mara ufanya hili, mara uko balaa hizi. Mfumo nyinyi angalieni picha ya Mtume aliyoitoa kimaneno, msimuangalie ule mtu mwenyewe na usomi wake ukaufuta ule usomi, awe echi si msomi tena, kwa maana pirika pirika ya mambo anayoyafanya. La, Mtume asema mathalu alladhi yuallimu an-nasa alkhaira, mfano wa yule anayefundisha watu khairi, wayansa nafsahu, kisha akaisahau nafsi yake. Kamathali siraji, ni kana mfano wa taa kandili, yudhiu linnasi, huwapa watu miangaza, wayansa nafsahu au wayahriku nafsahu, na huichoma nafsi yake. Angalia mfano aliopiga Mtume. Sasa kisha msomi ama addaia aache mfano huu aliopiga Mtume, afuate mikondo mingine ya watu. Hapana, wachana naye yule msomi gani yule bwana, yule hana mpango, mwangalie vile vile, si msomi. Mtume asema taa kandili huwapa watu miangaza. Miangaza mfaida ni hasara? Tulitafsiri hili la Mtume, miangaza mfaida ama ni hasara? Mfaida. Na hatuwezi kuliacha hili la Mtume kulishika la mtu. Mtume asema takandili huwapa watu miangaza. Mwangaza mfaida ni hasara? Tukubaliane hapo, mfaida. Lakini kwenye faida ya mwangaza, takandili yenyewe huichoma nafsi yake. Kuichoma ni faida, ni hasara? Kwa hivyo ni hasara kwake kwa kujichoma, lakini faida kwa watu kwa miangaza. Huwezi kuishika takandili ukaisukuma pikipiki ukaitupa, hapana, huichoma yenyewe. Hapa si taa ya kandili, hapa ni nsomi. Msomi ajichome mwenyewe kwa pirika za mambo yake anayofanya. Nsisi kunrekebisha kwa nidhamu maridadi na kumpa udhuru kwa kuwa mwanadamu. Walkamalul mutlaq lillahi rabbil alamin, ukamilifu wa kipekee ni wa Mungu aliyetukuka. Lakini katika huko kumrekebisha, siwezi kusema mwanachuoni ana yake ameweka darasa hapa, mimi tatoka. Wako watu wafanya hivyo. Wako watu, kuna wanazuoni fulani walikuwa wakisimama tu katika mimbar, waungwana wote hutoka. Hivi nyinyi mulotoka mwasomi kunshinda huyo? Kielekeza mimbari hii sisemi mimi hajatoka mtu, alhamdulillah, wala Mungu hatojalia watu kutoka. Kwanza hutoki, ukiingia kwanza wapigwa sindano za kukosa fahamu, tatoka? Hutoki. Takula injection ukose fahamu, ukipata fahamu hukimiwa, taswali, umetoka? Hicho nkinaya, msifikiri mbaya, hicho nkinaya ya kuwa mukiketi mutaliwazika kwa uburuda wa kitabu kitakatifu, na ukitoka utoka ondoko wapi? Simwangalii mwanachuoni nikata faida ya elimu yake kwa mambo fulani alionayo.
Mambo fulani alionayo ni haki yangu na haki yako kumrekebisha. Kwenda kunena mabarazani na kunena kwenye siasa na kunena kwenye majukwaa si solution hiyo. Wala elimu lake si kwamba kwa litapungua. Wako walofanya hayo na walifanya makosa, na kama waona ni makosa wazungumze hadharani, si makosa kulingamana kwa nusus. Twastafidi kwake. Akiingia katika mstari wa sawa kwa kunrekebisha, fabiha wa ni'ma. Hakuingia katika mstari wa sawa, haya tusilikose ulilo nalo. Ndivyo Mtume alivyopiga mfano kwa mfano wa hii taa ya kandili. Sasa al-imanu wal-ilmu ni mambo mawili humuinua mtu. Imani, wewe ukiwa ni mtu mu'minun, umesilimu, kisha ukawa na imani yako na istiqama yako ikajengeka ile imani kikweli kweli, utainuka daraja kwa imani yako. Na ilmu hivyo hivyo, kwa mujibu wa neno yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Waislamu watukufu, haya angalia hiyo, wa'allamaka ma lam takun ta'lam, wa'allamaka ma lam takun ta'lam, hii ya mhusu Mtume, lakini twatakiwa sisi tusome kwa sababu alipewa amri Mtume ili awe mwalimu wetu wa kutusomesha. Kwa hivyo pia tukijua, tumejua kwa kujuzwa, kabla ya hapo tulikuwa hatujui. Mfadhila pia hizo kwetu. Allama al-insana ma lam ya'lam, alikusudiwa Mtume kwa hizi aya tano za kwanza zilizoshuka. Lakini hebu niambie, hivi sasa watu wamevumbua mangapi wasiokuwa mambo ambao walikuwa hawayajui, sasa wameyajua. Mfadhila za nani? Za Mungu. Hizi hizi alizomhutubu nazo Mtume. Jameni, tulikuwa hatuna vipando tulivyo navyo, lakini vipando hivi tulivyo navyo vilitajwa katika Qur'ani tukufu, ikatumiwa Qur'ani tukufu na jamaa, na wakavumbua walioyavumbua. Sikuwa hatuna kumbukumbu sisi. Ikra qaula Allah ta'ala, wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun wa lakum fiha nasemaje? Walakum wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqil anfus inna rabbakum laraufur rahim. Ntakapo wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazinatan wa yakhluqu ma la ta'lamun. Kwa hivyo kama vipando vimetajwa zamani katika Qur'ani tukufu, hawakuzipata walosadifu ahdu nubuwa, ahdu yani zama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliko. Ehe, ameondoka Mtume. Mtume aliyesema kuambia sahaba zake kwenye kipindi hiko, antum a'lamu bishu'uni duniyakum, nyinyi ni wajuzi zaidi wa kujua mambo ya dunia yenu. Tena hilo lilikuwa sababu urudi hadha alhadith, au maneno haya aliyosema Mtume, ni wakulima wa mitende walikuwa wana namna zao wa kuozesha ile mitende, kisha ilikuwa ikitenda kweli kweli kwa ule ujuzi wao. Mwaka mmoja Mtume akamwambia, hebu msifanye hivyo mnavyofanya, acha tu tuangalie vile itakavyokuwa. Ule mwaka ambao hawakufanya vile walivyozoea, Mtende haukuza kitu chochote. Jamaa akamwambia, angalia sasa hali ndiyo hii. Mtume akawarudishia akamwambia, basi nyinyi ni wajuzi zaidi wa kujua mambo ya dunia yenu. Akawapa uvanda huo, wakarudi kwenye walichokijua kwa kujuzwa, mitende ikaja kwenye hali yake. Ndipo ukaona vipando vya sasa venye kunena hunena, lao watakuja walochangulia watadhani miujiza, kwa sababu umetoka uvumbuzi wa elimu ya Mungu kumfundisha mja wake asiyekuwa anaijua, kwa mujibu wa aya tunazitafsiri, allama al-insana ma lam ya'lam. Wallahi wale sahaba wangesema, do, miujiza mikubwa hii ya akhiru zaman, mpaka submarine ya kwenda chini ya bahari, mpaka watu kufika mpaka mwezini. Hebu niambie, submarine izame kwa masaa ama isizuke? Tumeambiwa taarifa hizo na wao ndio wajuzi zaidi, lakini sisi tuliyapokea hao kwa wenyewe wene hayo. Huweza kuzama wakati mwingine hata thalathatu ayyam, watu wako chini kwa chini, na hupika, wanakula, wanatembea, wanalewa, wanamanga manga na warembo chini ya kina cha bahari. Sio bahari ya Mtongwe wala sio bahari ya Nyali Bridge hapo, bahari ya kihakika, na ndani pana viumbe kwenye chombo walichokiunda, na wanavuta pumzi. Jamani, subhanallah, wanavuta pumzi, wanakula, wanakohoa, wana allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu asiyokujua. Na mangapi na mangapi na mangapi. Zamani watu wakienda hija, wakianza mfungo mosi, mfungo mwanda, mfungo pili, mfungo tatu, miezi mitatu watu wako barabarani. Na ikawa hakika mtu akikuwaga yuenda hija, munakambatiana na mkawa munalia, wahusika wa mtu walia na mtu mwenyewe alia. Ni nini? Kwa sababu mbahati nasibu kwenda kurudi. Kwa nini? Kwa sababu kwenye barabara kulikuweko hawa na majangili ambao julikana kama qutwa'u tariq. Wakishikwa pengine ukipokonywa vitu vyote, baada dhalika ukiuliwa. Sasa hapo kumpiga koroto kikwetu, ukambachie uliye mpahala pako, nenda Mungu akutakabalie, na akipenda Mungu tutaonana. Ujue kwamba kwa kurudi kwake pia miezi hiyo hiyo. Hiyo ilikuwa ni hija ngumu. Sasa nyumbani huja kutukuliwa na taxi, tena taxi ya kuteua namba, wataka namba ya taxi ya sasa iliyotoka jana na juzi, hutaki ile namba ambao kutoka Mtume Adamu. Manake namba kutoka Mtume Adamu hiki nkinaya, wakati wa Mtume Adamu kulikuwa kuna magari. Kikwambia namba kutoka Mtume Adamu nkina zile K, K V T K, salala K K V hizo, ambapo ikiwa mpaka leo kiko hai, cha kufanyiwa sherehe kigari hiki, na mwenyewe akafanyiwa sherehe. Manake nina hakika ukichia ufunguo hapo kama dakika tatu mbili, kwanza utasikia mlio wa isiyokuwa engine. Ni namna hizo mpaka itakapokuja mlio wa engine. Wallahi mpaka kufanywa sherehe ikiwa gari hiyo, manake usikia yani huwa kama dhibamba vile, na likilia ncha nzima moshi alis kadhalik. Lakini wewe nda hija wachegua teksi ya kisawasawa, namba ya jana na juzi, alis kadhalik. Na ukiingia unamuuliza driver, mimi nataka kwenda airport, nataka kukuuliza IC iko hapa?
Kama hakuna, kwa kiburi shekhe, utafungua mlango utoke. Leo kisha unaambia kwamba kuna tabu kwenda hija. Hakuna tabu, kuna raha kwa matezo. Kisha enda kuingia kwenye nchenga kikwetu, nchenga wa kikweli kweli, na pengine wewe uwe umeandika first class VIP ile shekhe, ambapo warembo wote wa ndege kwanza huwashughulikia nyinyi, na pengine ukikaa wewe kama imamu inshallah, wewe uko katika VIP huko, na pengine akizunguka hapa amekaa na Aden Duale, ndizo sehemu zake. Hebu niambie imamu, tasahau swala hapo? Ukipeleka mkono Aden Duale, Minister of Defense tuko naye hapa. Ukizunguka kwa hapa pana waziri mwingine, ukizunguka hapa pana waziri mwingine, pahala washughulikiwa kweli kweli. Utasema kwamba kwa kuna tabu. Sasa tukaenda kulia kwenye airport, nkilio cha mazoea chwapenda no kulia. Alis kadhalik nkule kupenda kulia tu, lakini si masala ya kwamba aweza kwenda sirudi. Lakini kule ilikuwa ni zile dhiki na tabu, mtu kuuliwa na kupokonywa vitu vyake vyote. Lakini wewe angalia hivi sasa mambo ya hija namna ambavyo wamekuwa mazuri kweli kweli. Kwa hivyo kivyo vyote pia tuishukuru serikali ya Saudi Arabia, security iliyoko, dhuyufur rahman, namna wanavyoshughulikiwa mambo, kila kitu hasab al-khitta al-muttaba. Alhamdulillah, hakuna dhiki kabisa. Ndugu zangu katika imani, angalia sasa kwenye huko kuinuka kwako, daraja ya kiimani na daraja ya kiusomi. Abul Aswad ad-Duali, angalia anavyosema, hayo yote tumetoka nayo, kabla ya hapo hayakuweko. Mungu akampa mja wake ujuzi, alaysa kadhalik, akatengeneza ambacho alikuwa hakijui. Wa'allamaka ma lam takun ta'lam, 'allama al-insana ma lam ya'lam, zikimuhusu Nabii Muhammad, lakini Nabii Muhammad alikuwa akitusomesha sisi. Ndio Abul Aswad ad-Duali akasema haya, laysa shay'un a'azza min al-ilmi, hakuna kitu kenye ezi sana kuliko elimu. Kwa nini elimu ina ezi sana? Naam, kwa sababu ndio wahi aloanza nao kwa mtume wake kumwambia soma. Moja. Kisha katika aya nyingine pia akasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah, bali ya iqra, kamwambia pia fa'lam, jua, kujua nkusoma ili upate kujua. Abul Aswad ad-Duali asema laysa shay'un a'azza min al-ilm, hakuna kitu ambacho kina ezi sana kuliko elimu, na hakuna chenye ezi sana katika elimu kama elimu ya sheria. Asemaje? Almuluku hukamun ala nnas, hawa wafalme ni mahakimu huhukumu watu. Walulamau hukamun ala almuluk, na wanavyoni ni mahakimu wa wafalme. Wafalme walikuwa watake fikra na ushauri kwa wanavyoni, wanavyoni wawape miongozo, kisha wao watoe miongozo kuwapa watu. Lakini kule kwa kuwa mambo sivyo, mtu huangalia tu zile power za utawala wake, haangalii mustawa wa daraja itakiwao kupitia kwa hizo ulum. Qala ulama, ulama wasema man taallama alqur'ana, haisikiliza sana hii, si pale asema iqra, ameambiwaje mtume? Iqra. Sasa sikiliza ulama wetu wanaosema man taallama alqur'ana, mwenye kuifundisha Qur'ani, watafsira, na tafsiri, mwenye kuifundisha Qur'ani na nini na tafsiri, adhumat qimatuhu, kima chake huwa kikubwa. Mwenye kuifundisha Qur'ani na tafsiri, kima chake huwa kikubwa.
Na kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivi, khairukum, malizeni,
تعلم القرآن وعلمه،
khairukum,
تعلم القرآن وعلمه.
mbora wenu ni aliyeifundisha Qur'ani na akaifundisha. Angalia Mtume asema mbora wenu. Mafahamu? Sasa mwenye kuifundisha Qur'ani akaifundisha ni mbora kuliko mwingine yoyote. Haya, ukaifundisha Qur'ani kisha na tafsiri, ukawa baada ya kusoma Qur'ani kushika vitabu vya tafsiri, mfano aya mbili tatu kazi tafsiri, adhumat qimatuhu, kima chake kitakuwa moja. Waman nadhara fil fiqhi, yote hiyo ni katika masala ya kusoma. Na mwenye kutazama katika fiqhi, ni kweli fiqhi ni somo moja pana ambalo hawanalo wengi, na fiqhi ni somo zuri kwa sababu ya husiana na mambo ya ibada. Ndipo ukaona katika vitabu kuna fiqhul ibadat, kuna fiqhu zakat, kuna fiqhul muamala, kuna paka fiqhul jihad. Vitabu hivyo, kila kitu fiqhi, kila kitu fiqhi, ili uingie kwenye kitabu ujue udondozi wa ufahamu wa lile somo, ili ufanye kulingamana na ulivyofahamu kwa kule kusoma kwako, si kwenda tu mambo kimbirimifu. Mambo yakienda kimbirimifu huharibika. Sasa angalia hapa, waman nadhara fil fiqhi, mwenye kutazama fiqhi, nabula qadruhu, cheo chake huwa bora, manake huwa ni mtu faqih. Kama hivi sasa katika dunia, Mungu amrehemu, faqihu dunia alikuwa ni Muhammad Saleh Uthaymeen. Alhamdulillah, Mungu amrehemu. Wakalitumikia gurudumu la dawa mpaka wakafika muda wao. Muhaddithu zaman, muhaddithu al-asri, Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Mungu amrehemu, wamelitumikia ili gurudumu hawakumaliza, wakombeleza haki. Mufassiru al-asri Muhammad Mutawalliddin Sha'rawi, mufassir wa kikweli kweli, kubalika katika dunia. Ote hizo ni fadhila na daraja za elimu. Lakini leo wana wetu hawataki kusoma, na baada ya kuwa watoto wetu hawataki kusoma, na ubaradhuli na maneno ni mengi na ujauri mwingi, na kusoma mtu hataki. Daraja ya elimu ya sharia ni hii aliyoambiwa Mtume, ikra. Waman nadhara fil hadith, na mwenye kutazama hadithi, qawiyat hujjatuhu, huja zake zinakuwa na nguvu, kwa sababu unalo ni neno ambia la, nimenena hivi kwa sababu ndivyo Mtume alivyonena, nafanya hivi kwa sababu ndivyo Mtume alivyofanya, nafanya jambo hili ndivyo Mtume alivyokubali. Kama ingekuwa hatukusoma kuwajua hivi, hata hizi adhana sisi hatukuzi. Mbona katika adhana alfajiri, katika adhana kisha muadhini mpaka semeje? Katika adhana alfajiri kuna kitu gani kilichozidi kinyume na adhana kawaida za vipindi tofauti? As-salatu khairun, as-salatu khairun minan naum, as-salatu khairun minan naum ilisemwa na Mtume akasikia na akanyamaza kimya, na kunyamaza kimya kwa lilenwalo mbele yake, akinyamaza kimya kwa litendwalo mbele yake, huambiwa hiyo nsuna amekubali. Kwa hivyo ndio mpaka leo ulimwengu mzima as-salatu khairun minan naum aliyosema ni Bilal, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikubali. Sasa mwenye kutazama kwenye hadithi huja zake huwa na nguvu, kwa sababu alifanyalo yeye hulifanya kwa misingi ya dalili ya hadithi. Haya, waman nadhara fi lugha, na mwenye kutazama katika lugha, yote hao masomo watoto watakasome, raqa tabuhu, tabia yake huwa nyepesi kabisa, raqa tabuhu, lugha huwa akiipata. Waman nadhara fil hisabi, na mwenye kutazama hisabu, jazala ra'yuhu, rai yake itakuwa ngumu kweli kweli, kwa sababu hisabu huwapeleka watu mbio. Hata katika wanafunzi wengi kuna ambao wametukia somo la hisabu kweli kweli, na hili ni mujarab, hakuna mtu ambaye aweza kunipinga. Ukisikia kengele imepigwa uko kwenye somo la geography, ikipigwa kengele somo la hisabu mwalimu fulani, Wallahi nilikuwa nikisikia wenzangu akisikia tende tende ningi, akisema salala Muhammad, achi salala Muhammad kikwetu kule. Haki ya Mungu. Na rafiki yangu Sheikh siwezi kumsahau, na mwezi mtukufu wa Ramadhani sifanishi kikao, uko hai mpaka leo, tulisoma pamoja. Sasa kwenye wakati ilikuwa haujakuja mfumo huu wa klasi za 8, 844 nini, ilikuwa tukianza standard 1 tukimalizia standard 7 kwa CPE, au sivyo? Tukamalizia hapo. Sasa ule mwaka wa mwisho klasi ya 7, ho rafiki yangu tuko pamoja, alikuwa ameitukia somo la hisabu kweli kweli. Mwalimu yoyote akiingia atamuona na raha zake. Akiona somo la hisabu, ule mwalimu sijui humuona kama jini kama rohani, basi huwa hana raha. Basi ikipigwa kengele somo limeisha, wallahi bwana, alhamdulillah rabbil alamin, akisimama akisema alhamdulillah. Siku moja kamshika hivi, kansikia hivi bwana, tumekaa pamoja, ikipigwa kengele bwana, somo la hesabu, akasema, akasimama akaelekea kibla, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tampa mauti ya fujari. Billah, kuna watu wakora kweli kweli. Mwenyezi Mungu tampa, au mwambia Mwenyezi Mungu ajalie ikiwa yosafiri kwenda Lamu, silikuwa walimu wakati mwingine wasafiri kwenda Lamu kwa mambo yao kule ya watu wa vijijini. Mwenyezi Mungu ajalie akisafiri kwenda ashopoke baharini, ashopoke baharini, acha ashopoke baharini afe, hatia hapendi somo la hesabu. Yamepita hayo. Alis kadhalika kaambia usifanye hivyo. Na iko siku nakumbuka, ho mwalimu mpaka leo ko hai, sitaki nimtaje, maskini. Iko siku bridge pale Mokoe, kwa wale ambao nini Mokoe ile bridge, siku moja alikuwa kidogo amepiga ntindi maskini. Basi akenda mabonde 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 mabonde, bridge ile unaijua Sheikh, alianguka kwa kichwa, aliumia vibaya sana. Ripoti ilipokuja kwamba kwa Mr. fulani ameanguka, Allahu Akbar, huu bwana mkubwa ambaye sintaji jina lake pia, wallahi sema alhamdulillah, hakufa hakufa. Na kumbe hakufa, alipelekwa hospitali akatibiwa. Mara hatujamaliza klasi ya 7 Sheikh, huingia Mr. fulani huingia. Basi huyu bwana alizidi kuwa mgonjwa, alizidi kuwa mgonjwa, sema sala mpaka kuanguka bridge ya Mokoe pale, hafi hafi. Wote hao sababu nini? Halipendi somo la nini? La hisabu. Lakini angalia venye kunena katika wanavyoni wetu, wasema waman nadhara fil hisabi, mwenye kutazama hisabu, jazala ra'yuhu, rai yake huwa nzito, kwa sababu kwenye hisabu utakuja kupewa milioni 5. Waambie milioni 5, kuna wanawake wawili, kuna wasichana wawili, kuna wanaume watatu, kuna baba, kuna mke, kuna nini. Tunataka milioni 6 hizi ama milioni 5, kila mmoja mpe fungu lake. Ataka mwanamume hapo kwa hesabu. Alis kadhalik, atukue kalamu arithishe. Ndipo hili somo likawa ni muhimu, vijana wetu wakilijua, basi tutakuwa hatuna tabu katika kurithishwa na wasiokuwa sisi, wataturithisha wenyewe, na ni wachache sana. Nilisema hadharani na leo nasema, huyu Sheikh Ali Abdullah Khamis, Mungu amuhifadhi, waulizeni mpaka wanafunzi wake, mtoto wake Abdul Nasir yuko pale, mimi nimesomesha, Faisal yule pale, mimi nimesomeshwa na Sheikh Ali Abdullah Khamis Likoni miaka 2 pamoja na ule Ahmad Sharifu Ncheni. Wallahi Sheikh Ali Abdullah Khamis faqih, pengine jiji la Mombasa tu halimjui. Faqih ni mwanachuoni wa fiqh, ni mzee mmoja wa ilmu mirathi hapa, rafiki yangu, wallahi billahi, ilmu mirathi Sheikh Ali Abdullah Khamis hapa, wale wanavyoni tegemewa. Sasa kwenye somo hili la mahisabu na wirathi huwa hawa ni kubembelezwa, lakini ndio hivyo, waman nu'ammirhu nunakisu fil khalq. Sasa uzee, utu uzima, waweza kumuona si lolote. Wasemaje Kawawa alikawawa hukumpata Sheikh Ali Abdullah Khamis, wasemaje? Kitu si kitu, wacha mchezo. Na ilmu mirathi haina watu wengi wala wanawazuoni wengi, lakini mzee ameibeba kweli kweli. Na kuna naudhia kwenye madrasa, nsomo ambalo latukiwa kwa sababu pana hisabu.
Pana hisabu watu wamelichukia pia, lakini ni somo moja zuri sana. Kisha sema waman lam yasun nafsahu, asoihifadhi nafsi yake, lam yanfa'uhu ilmuhu, elimu yake hainufaishi. Watanihitimishe kwa makala haya inshallah. Asema baadhi udaba, kullu izzin, ezi yoyote, nguvu zozote, la yuwatiduhu ilmun, ambazo hazikuthibitishwa na elimu, madhalla, ni udhila. Mwasemaje hapo jamani? Nguvu zozote za watu ambazo hazikusukwa kielimu ni madhila, hazifiki popote. Mkweli maandiko. Wa kullu ilmin, na kila elimu, la yuayiduhu aqlun, isochiliwa nguvu na akili, madhalla, ni upotevu. Sasa mtu aweza kuwa na elimu yake lakini akawa hachumii akili katika elimu, ni upotevu. Ndipo pale mambo tukifanya hayawi, kwa sababu hufanywa elimu haikuwekwa misingi na mwenye elimu hatumii akili. La mwisho kwa leo, Muadh asema taallamu ilma, someni elimu, fa inna taallumahu lillahi khashya, kujifundisha elimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni hofu, ni unyenyekevu. Wa talabahu lillahi ibada, na kuitafuta elimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni ibada. Ibada si kuswali tu. Wa mudhakaratahu tasbihun, na kustadi elimu, kuitwali elimu ni tasbih. Hivi vile tukishika vitabu sisi tuwatwali kwa mihadhara huwa ni tasbihi, tukilipwa thawabu. Walbahtha anhu jihadun, kufanya research za kielimu ni jihadi. Jihadi si panga na mabunduki tu. Umekaa kwenye maktaba yako, library yako, umeshika ili ndugu yako awe ni ndugu yako, iwe ni haramu wewe kumuoa, iwe ndugu yako kama ndugu mulozaliwa na baba na mama. Je, ni kunyonya mara ngapi? Ukakaa kwenye maktaba yako shekhe, kachukua mafull scope yako, wataka kujua ni mara ngapi akinyonya ndio sasa huu ni ndugu yangu, sifai kumuoa. Jihadi hiyo, tena jihadi moja kubwa sana, na hamuijui jihadi hii. Jihadi hii sisi tuijua, na wasomi wakubwa kutushinda sisi waijua. Kwa nini? Kwa sababu huenda kupambana na kivumbi ukawa huoni popote. Huyu husema hivi, huyu husema hivi, huyu husema hivi, huyu husema hivi, na yote kila mmoja amesuka dalili na dalili za kubalika. Waambiwa toa barabara moja ili umpe msikilizaji ajue maelekeo. Huwezi kumpa fikra tisa azishike tisa. Dini hii barabara yake ni moja. Mtu akeshe usiku kucha, usiku kucha, wallahi billahi tallahi, na usiongokewe nayo, ukaicancel ukaiata kando, ukashika maudhui mle mpaka kisha mara ukaiona akili Mungu amekurudisha kwa kule kuwa wantumikia. Wewe mwenyewe ukaona imenisumbua usiku kucha, na kumbe nkicho rahisi. Hakuna jambo kama kumtumikia Mungu. Kwa hivyo havi sawa alosoma na asosoma katu, kwanza hatukubali kabisa. Kama kuna dhicha hapo tutapigana nasi. Utaki kumfanya nzuka na nsomi sawa, utaki kumfanya nrengo na nsomi sawa, utaki kumfanya mtu kibahlulu hana kusi hana kaskazi achi sawa. Hapana, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Mwisho akasema wata'limahu man la ya'lamuhu, na elimu kumfundisha asiyejua, sadaqatun, ni sadaka. Mungu azitakabali sadaka zetu, na wale tuliowapa hizi sadaka Mungu awajalie wakumbuke fadhila, kwa sababu hapa imetajwa hivyo. Mungu kamfundisha mtume asiyokuwa hajui, kisha akamwambia fadhila za Mungu kwako ni kubwa, ni kwa kuwa mtu akumbuke fadhila. Na mwalimu alikusomesha, kumbuka fadhila za mwalimu kufanyaje? Kukusomesha. Wa ta'limahu man la ya'lamuhu sadaqa. Mwisho wa badlahu li ahlihi qurba, na kuitoa ile elimu kwa watu wake ni ukuruba huo, kujikurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 5 za sura tuliyotafsiri amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqra, soma, bismi rabbikal ladhi khalaq, kwa jina la Mola wako mlezi aliyeumba. Khalaqal insana min alaq, alomuumba kwa mwanadamu kwa pande la damu. Iqra, soma, wa rabbukal akram, na Mola wako mtukuze sana. Alladhi allama bil qalam, ambaye amefundisha kwa kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu asiyojua.
Billahi alaikum, uko umuhimu wa darasa letu la kesho, kwa sababu twansoma mwanadamu Mungu akukunduwapo kumpa kitu. Mwanadamu akunduliwapo kupewa kitu ajifanyavo kwenye ulimwengu huu. Katika hii innal insana la yatgha an raahu istaghna. Akitujalia Mwenyezi Mungu, kesho siku ya Jumapili tutakuwa na aya hii kuanzia aya 6 kuangalia itatufikisha watu, ili tunsome mwanadamu kiburi chake, ujauri wake kwa kisichokuwa chake, kwani mali ni mali ya Mungu, kama elimu nda Mungu alokupa, walmalu malullah, na mali ni mali ya Mungu aloambia wenye mali, wa atuhum min mali llahi alladhi atakum. Haya na mengine mengi tutayakusanya tuyazungumze kesho kwenye siku ya ngapi katika mwezi wa Ramadhani jamani? Kwenye siku ya 18, si ndio? Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu, na Mwenyezi Mungu atupe faida kwa kitabu chenye faida, Qur'ani tukufu. Atujalie kutabik tunayoyajua, tufanye kama tulivyojua. Asitupatilize kwa cheleza za kukosea, kwani sisi wanadamu ukamilifu ni wako. Na pale tulipokosea hatukukusudia kosea, tumekosea bila kujua ama kwa kujua. Ikiwa tumekosea kwa kujua kuwa ni makosa, tunakuomba msamaha kwa makosa. Ikiwa tumekosea kwa kukosea hatukujua kwamba kuwa ni makosa, tukwambia rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Mwenyezi Mungu atakabali saumu zetu, azinufaishe elimu zetu, atujalie ni venye kutakabaliwa saumu zetu, asitunyime usiku wenye cheo iliyoteremka Qur'ani tukufu, tuupate usiku huo, tuwe na daraja ya ibada ya miezi 1000. Itoke Ramadhani tuwe na malezi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuendelee na malezi mpaka itakapokuja Ramadhani nyingine. Tukiondoka katika dunia tuondoke na malezi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, twende mbele za haki ambaye ni Mola, akiwa Mola ametufurahia kwa tuliontendea, atupokee kwa salama salimin, atupe hatima njema, tufe kwa kalima ya shahada, tusipate tabu katika sakaratul maut, asahilishe sakaratul maut, tutemke la ilaha illa Allah bila kukumbushwa, tuingie kaburini, kaburi isitufinye japokuwa halitatutoa hilo. Na tukia katika mtihani, Mwenyezi Mungu tupe thabati bihaqi qawlika yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.